Lakini kuna wakati mwingine unaambiwa neno na ukijua kabisa kwamba ni nani anayekuambia hilo neno, kwa sababu kuna neno lingine unaweza ukaambiwa ndio, lakini si kila neno unapaswa kutii, kwa sababu lazima ujue ni nani anayekuambia. Yesu alikuwa anamkatalia shetani, si kwamba haijaandikwa, lakini ni nani anayemwambia kufanya? Haleluya! Ni nani anayemwambia kufanya? Ambe wewe si mwana wa Mungu, imeandikwa, jirushe kutoka pale juu kileleni, shuke pale chini, kwa sababu Mungu imeandikwa, atakuagizia malaika wake, watakukamata, watakudaka ili usijikwae. Na kweli imeandikwa, lakini Yesu akasema imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Haleluya! Kwa hiyo inapaswa ulijue neno. Kwa hiyo unaweza ukakutana na injili za upotofu kwa sababu tu wanakuambia imeandikwa. Na mnukuu mchungaji Magembe siku moja alikuwa anasema, alikuwa nasikia mahubiri yake anasema, usinitishe na imeandikwa. Usinitishe na imeandikwa. Sasa kama kila kitu kilichoandikwa kifanyike, inawezekana? Haiwezekani. Kuna mitume, kuna manabii wa Mungu alitembea uchi. Sasa anasema je, na sisi tutembee uchi? Hapana, simeandikwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo napenda sana tujue neno, tujifunze, ili basi hata unapoingia kwenye mtego ujue ni jinsi gani ya kutoka.